Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani siku ya jana nilikuletea taarifa ya kwamba Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, amefungiwa na kamati ya maadili ya TFF mara baada ya makosa ambayo yalifikishwa katika kamati hiyo na vitu vingine ambavyo vimepelekea Haji Sunday Manara kufungiwa kuto kujihusisha na masuala ya kisoka takriban miaka 2, lakini pia na faini ya milioni 20. Ni mambo mengi ambayo nilikujuza na sababu zote ambazo zilipelekea Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, kufungiwa na kamati hiyo. Ni siku ya jana tarehe 21 mwezi huu wa 7 2022 hukumu hiyo ilitoka, japo tukio lililopelekea Haji Sunday Manara kufikishwa katika kamati ya maadili ni tukio ambalo lilitokea tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, yani mwaka huu na mwezi huu, katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume, Sheikh Amri Abeid Arusha. Yes, Sheikh Amri Abeid Arusha, ni katika fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup, Yanga dhidi ya Coastal Union. Mengine yote nishakuelezea katika video iliyopita. Basi moja kwa moja Yanga wameshindwa kuvumilia baada ya msemaji wao Haji Sunday Manara kufungiwa miaka 2 kuto kujihusisha na masuala yote ya soka ndani na nje ya Tanzania, lakini pia na faini ya milioni 20. Na wametoa tamko kwa kusema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wao ndugu Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF siku ya jana Julai 21, 2022 imetangaza kumfungia Haji Manara kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Adhabu hii inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, Ligi Kuu ya Zanzibar, Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na nchi za jirani Burundi, ambazo amezihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20 zote kwa pamoja. Hivyo basi, klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano. Hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Yanga au tamko la Yanga juu ya Haji Sunday Manara, msemaji au mhamasishaji wa timu ya Yanga ambaye amefungiwa jana na kamati ya maadili ya TFF. Hili ambalo wamelisema Yanga na kile kilichotokea jana na kile kilichotokea tarehe 2 ya mwezi wa 7 katika fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya rais wa TFF Wallace Karia na Haji Sunday Manara. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.